Ni wachezaji wazuri, lakini kuto kuitwa kwenye timu ya taifa ni mapendekezo yao, nafikiri wale waliokuwa wanamshauri mwalimu, kwa sababu mwalimu huyu ni mgeni, tukumbuke. Unaona, nimemsikiza rais wa TFF Karia akisema kwamba mwalimu ndo kachagua na alikuwa anazunguka kwenye mechi zote za kuangalia mechi za ligi, alikuwa anaangalia na kuangalia wachezaji gani wazuri. Mwalimu kama angeangalia mechi za ligi zote na kuangalia mechi zote zilizochezwa, huwezi ukamwacha Shabalala, huwezi ukamwacha Kapombe. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema wale watu waliomletea majina ya wachezaji labda wamemchanganya. Naweza akasema namtaka Shabalala afu watu wakaleta majina mengine kwa mapendekezo yao binafsi. Kwa sababu mimi nilisema kitu kimoja. Wale wanaochagua wachezaji wa kwenda kucheza kwenye hizi timu za taifa wawe makini, tuwaangalie sana. Ilitokea Ghana, ikatokea nchi gani nafikiri nyingine Afrika huku kuna mambo fulani yanatokeaga ya ambao sio mazuri. Unakuta mchezaji ili aitwe timu ya taifa lazima atoe chochote kitu ili aweze kuitwa timu ya taifa, kwa sababu na kwetu isije kawa imeingia hivyo, wakaachwa wachezaji wazuri wakaitwa wachezaji kwa sababu ameweza kutoa chochote kitu ili aitwe timu ya taifa, CV yake apate CV nzuri. Kwa hiyo mwalimu yeye baadaye baada ya kuona mechi na Oroya, nafikiri alikutana na Shabalala pamoja na Kapombe akazungumza nao. Unaona matokeo yale ya kuzungumza ndio leo Karia anakuja kutuambia kwamba wameitwa kwa kikosini, warudishwe kikosini, maana mechi na Uganda watakuwepo ndani ya dimba uwanjani. Ni wachezaji wazuri sana, ni wachezaji wazuri sana ambao hakuna mtu atadauti kwa nini wameitwa. Unaelewa, ni wachezaji wazuri, wana kiwango kizuri. Mwangalie Shabalala since day mpaka sasa hivi kwamba kiwango chake yeye hakishuki wala ndio kinazidi kupanda, anazidi kuwa mtamu zaidi. Yani mimi namuitaga sukari, unaelewa? Kwa sababu mpira kwake yeye yani kama chakula, yani unaelewa, kama mdomo na chakula, kwamba huwezi ukakosea. Unaelewa kwamba ni mtu mzuri sana, anacheza vizuri siku zote, hakosei mechi yoyote. Hata mechi ukiona Simba anacheza vibaya, Shabalala bado yuko kwenye kiwango chake bora kabisa. Unaelewa, 1 to 1 Shabalala anagombania mpira vizuri, kwenye kunyang'anya mpira ananyang'anya vizuri, unaelewa, yuko vile, yani ana physique ya kutosha, unaelewa, zile physique battle za kutosha sana, unaona anaweza kuchukua mpira, hapotezi pasi. Kwa hiyo ni jinsi gani mwalimu anapopenda wachezaji wa design hiyo. Unaona, kwa hiyo mwalimu yeye kaangalia, ameona kwake wanamfaa, na leo uongozi wa TFF wamewarudisha kundini. Mimi nimefurahi na nimependa kitu kama hicho.
Sawa, mechi ya kwanza Taifa Stars inapata goli moja, mechi ya kwanza dhidi ya Uganda 1-0 pale kwenye uwanja wa Misri. Kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa Taifa Stars, uliona pengo la Shabalala pamoja na Shomari Kapombe?
Pengo lilionekana kwa maana kwamba tunazungumzia uzoefu, au sio eh? Uganda na Tanzania ni watu ambao tumezoeana sana, lakini tunakoelekea mbele tunakutana na wachezaji ambao wazito zaidi, wanajua zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo lazima ukutane na watu wanajua. Simba kwa hivi karibuni na kwa miaka hii kadhaa 6, 6, 7, unaelewa, kwa miaka 6, 7, 4 mpaka 5, wachezaji wengi wa Simba sasa wazawa, unaelewa, mechi za kimataifa huwezi kumtisha. Unajua mwanzo sisi tulikuwa tunababaika sana na mechi za kimataifa, sio? Zinapokuja mechi za kimataifa tunaanza kusema mchezaji fulani hana uwezo, akipigwa push anaanguka, akifanya hivi. Lakini sasa hivi wachezaji hawa wanajua zaidi mechi za kimataifa utamu wake, wanajua zaidi ladha mechi za kimataifa. Kwa hiyo huwezi kumtisha na huwezi kumwambia kitu chochote kwenye mechi za kimataifa kwamba hana uzoefu au hana kitu fulani, hana kitu fulani. Watatusaidia na watatupush kwenye timu ya taifa kwenda mbele. Kwa hiyo kwa kuitwa kwao au kusema kwamba pengo la uwanjani linaweza pengo lao limeonekana na ndio maana wameitwa. Kama lisingeonekana pengo lao wasingeitwa. Pengo lao limeonekana, kuna upungufu fulani, wangekuwepo wao kuna vitu vingeongezeka. Inawezekana Uganda tungewafunga hata goli 4 hata goli 5. Unaona eh? Lakini mwalimu kaligundua hilo na ndio maana sio muda mrefu, angalia toka mechi ilivyochezwa leo hii wanarudishwa kundini na waungane na wenzao kimazoezi kwenye timu ya taifa, tucheze mechi na Uganda, tucheze na mechi nyingine inayofuatia tena.
Rais wa shirikisho la soka nchini anasema mwalimu alishagewa timu kwa miezi miwili kabla, japo kwamba kuna mambo alikuwa ameingiliana mpaka akakosa kuweza kumuita Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala. Hii tunaichukulia vipi? Ni kweli inawezekana ikawa hivi kama mwalimu kweli anakuja miezi miwili kabla hajawahi kumuona Kapombe pamoja na Shabalala?
Nimemsikia Karia, nimemsikia kwa masikio yangu na nimemuona akizungumza kwamba mwalimu alikuwa mechi miezi miwili kabla na alifuatilia mechi zote za ligi. Ndio maana mimi nimesema kama mwalimu alikuwepo miezi miwili kabla na alikuwa anafuatilia mechi za ligi, kwa nini amwache Shabalala na Kapombe? Ni kitu ambacho tunachokifanya, ndio mimi nasemaga ile ile kila siku kwamba unajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Yaani haina mantiki yoyote, unaelewa eh? Haisui yoyote, yani haina swia yoyote. Ni sawa sawa tu wanasema Waswahili kutwanga pilipili mshahara kukohoa, unaelewa, au kuingia kwenye macho. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakiongea Karia ni kwa sisi ambao tusiojua kiundani tuamini kile anachokiongea, lakini kwa mtu kama mimi Nyamisimba huwa nakuwa na vitu vingi vya kujiuliza, bado hajanitoa nje ya reli. Naona kabisa kuna ukiritimba ulifanyika, unaelewa. Kwa hiyo sasa hivi wameamua kusawazisha makosa yao baada ya mwalimu kuona kwa jicho lake, kwa sababu mechi na Oroya alikuwepo uwanjani, unaelewa, na aliangalia, na baada ya mechi ile tu aliingia vyumbani na akaongea na hao wachezaji, unaona. Ina maana yeye moja kwa moja inawezekana alikuwa amewaona wachezaji, Hakuwajua majina kinaga ubaga kwamba huyu ni Mohamed Shabalala, huyu ni Shomari Kapombe, hakuwajua. Lakini inawezekana aliwaambia kwa namba au aliwaambia kwa kuangalia zile nini wanazocheza, position wanazocheza, kwamba namtaka mchezaji fulani wa Simba anacheza position fulani na mchezaji fulani. Lakini wale kwenye majina kwenye karatasi akaonekana kwamba wale wachezaji wapo, kwamba wale wachezaji hawapo. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyoenda kuangalia akuta, mbona kwenye makaratasi niliyoletewa kumbe hao wachezaji wako wapi? Mbona siwaoni? Anaambiwa bwana wachezaji hawapo. Kwa nini hawapo? Na wakati mimi nilisema wachezaji na wahitaji. Kwa hiyo ile sasa ikawa kama vile sisi Waswahili tunasema limewashuka. Unaelewa? Kwa hiyo lilivyowashuka wakawa hawana jinsi. Leo hii wanatangazwa kwamba wamerudishwa kwenye timu ya taifa. Unaona, ni kitu kizuri sana, lakini tuache ukilitimba. Soka halihitaji ukilitimba. Soka ni mchezo wa wazi, kila mtu anaujua. Sasa hivi soka hadi watoto wadogo mashuleni wanajua. Unaelewa? Ukimwambia mtu Shabalala anamjua, ukimwambia Shomari Kapombe anamjua. Mtoto wa Tanzania anasoma kwenye shule zetu hizi za Kayumba, anamjua Cristiano Ronaldo. Unaelewa? Anamjua Lionel Messi. Unaelewa? Kwa sababu gani? Ni wachezaji wakubwa na profaili kubwa. Unaelewa? Sasa kwa nini unataka kuniambia kwamba mpira wetu sasa hivi unaonyeshwa kupitia Azam TV? Unaelewa? Mpira wetu unatangazwa asilimia kwenye redio zote za Tanzania, wanautangaza huu mpira. Kwa hiyo watoto wanafuatilia. Kwa hiyo hata mtoto mdogo anajua kwamba Simba kuna mchezaji gani mzuri zaidi, kuna mchezaji gani ambaye sio mzuri zaidi. Yanga kuna mchezaji gani mzuri zaidi na kuna mchezaji gani sio mzuri. Watoto wanajua. Sasa mwalimu mwenye professional yake unataka kuniambia kweli hawezi kujua? Alijua na ndio maana aliwahitaji, lakini wao walimwekea kizingiti mbele kwamba mambo yao yakamilishe, lakini mwalimu alifuatilia akagundua kwamba hawa wachezaji bado siko nao kwenye kikosi. Baada ya kupiga kelele nafikiri ndio leo wameamua kuwafungulia njia na kuwarudisha. Lakini yote kwa yote sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kuitwa kwenye timu ya taifa kwa sababu ni wachezaji wazuri, watu wamegundua kwamba huu ni ukilitimba ulifanyika. Hata akiongea akijikosha Bwana WALLACE Karia, rais wa mpira wa Tanzania, lakini mimi nimwambie tu tumemuelewa, tumemsikia kama watu wazima, tutamwishia hapo kwamba tumemuelewa, lakini kinyume na hapo najua kuna ukilitimba ulikuwepo ndani.
Kuongezeka kwa Zimbwe na Mohamed Hussein, I mean Zimbwe na Kapombe, mechi ya marudiano unaitazama vipi Taifa Stars unakwenda kuwini kwa mara ya pili?
Wazungu wanasema itakuwa ni very tough game, kwamba itakuwa ni game kubwa sana, game ambayo ni ngumu kwa sababu yule Uganda kule pia na yeye alikuwa neutral ground, alikuwa uwanja ugenini, au sio? Kwa hiyo hapa tunakuja uwanja ambao anakuwa ugenini lakini ameuzoea zaidi ya Misri. Unaelewa, Uganda hapa katuzoea na kashatufunga. Unaelewa, kashatufunga sana hapa Uganda. Kwa hiyo anauzoea huu uwanja hapa. Kwa hiyo sio mechi ambayo itakuwa rahisi kama tunavyoisikia au kama tunavyofikiria. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu na wao watakuja wamejipanga, watahitaji wapate matokeo kutoka kwetu. Unaelewa? Cha msingi kwamba mwalimu jinsi atavyo study na kuweka kikosi chake kizuri ambacho kitaweza kumpa matokeo ambacho yeye atakiamini, nafikiri hapo tunaweza kuimprove kwa uongezeko wa Shabalala na Baba Esther ambaye show me the way. Nafikiri itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana kwamba utapata muunganiko mzuri ukiunganisha na wachezaji waliokuwepo na uzoefu wao wale ambao kwenye mechi za kimataifa, tutapata kitu kizuri. Uganda anaweza kafa hapa nyumbani tukamfunga tukapata matokeo mazuri.
Na kwa hili ambalo Taifa Stars wamelifanya kumpiga mtu goli 1-0, si kawaida kuweza kumfunga Uganda. Bila shaka mchezo wewe uliutazama.
Mchezo niliutazama kidogo, niliutazama kipindi cha pili na ndo kipindi cha pili ambacho lilipatikana goli. Niliutazama kidogo, kikosi kizuri na timu inacheza sasa hivi kwa spiriti kubwa sana, wanajiamini wachezaji. Mwanzo kipindi kikosi kinateuliwa, waandishi wa habari wengi, wachambuzi sana sana wa kwetu hapa walidauti sana, kwa nini fulani hayupo, Mzize hayupo, Kapombe Shabalala hayupo, unaona, pamoja na Shua Boy. Lakini mimi kama mtazamo wangu NYAMI Simba nilisema kwamba kikosi cha sasa hivi ni kizuri kwa sababu wamechukuliwa wale watu ambao sisi tunawataka. Unajua ukimchukua mchezaji Simba, Yanga, Azam ni wachezaji ambao tayari wamesha improve kwenye timu kubwa, lakini ukienda kuchukua Geita Gold, EF, sijui wapi, bado na wao wanatafuta hizi nafasi za kuja kucheza kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo unapomuita kwenye timu ya taifa anapata ile ya spirit moja kubwa sana kwake, kwamba kujijengea confidence kubwa kwamba kumbe mimi naweza, unaelewa? Na hata anapoingia uwanjani ataonyesha kitu kile. Kama ulimuona alikuonyesha kitu nusu, basi atakuonyesha kizima. Kama alikuwa na robo, basi atakuonyesha nusu, kuonekana kwamba mimi naweza na naweza nikafanya hiki ili kwa sababu niweze kuonekana zaidi. Unaona, tofauti na sisi tunavyojua kwamba mchezaji akiwa Yanga, akiwa Simba, akiwa Azam ni mchezaji tayari mkubwa. Ni mchezaji tayari mkubwa kwa kuwa kwamba anacheza mashindano makubwa ya kimataifa. Lakini pia kuna wachezaji wazuri sana wa kulisaidia taifa letu kwenye hizi timu ndogo za huku chini. Unaona, mimi so far nimependa kikosi kimeitwa, kikosi kizuri sana, wachezaji wazuri, wamecheza kwa spiriti, wamejituma. Unaona, mwangalie Banka, mwangalie Kibwana Shomari, mwangalie nani huyu Jobu kabadilishwa namba, anacheza namba pembeni lakini bado anaonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo so far tuna kikosi kizuri.
Mwalimu kafanya kazi yake nzuri, kama yeye ndo kweli aliita kile kikosi, kikosi kizuri kakichagua, unaona, au wale waliomsaidia, kikosi kizuri kwa kweli.
Kwa kikosi ambacho kilichoitwa, watu wengi walikuwa wanabeza, hakuna yale majina ambayo yalikuwa yamezoeleka. Watu wamezoea kumuona Shomari Kapombe, wamezoea kumuona Mohamed Hussein Tshabalala, lakini haikuwa hivyo. Kumetokea na watu ambao mara nyingi si wazoefu kwenye ile michuano ama kwenye timu ya taifa. Wewe ilikustua kiasi gani kukosekana kwa wale watu?
Ilinishtua sana kwa sababu hao watu unafikiri mpaka CAF wanawaingiza kwenye zile timu bora ya wiki, yani kikosi bora cha CAF cha wiki, watu wanaingizwa afu nyinyi mnasema sio wachezaji wazuri. Kuna mchambuzi mmoja aliposti akasema huu ndo wakati wa vilabu vyetu vya Tanzania kwenda kwenye hizi timu zinazopostiwa za wiki bora za CAF ndo kwenda kufanya usajili na kujua wachezaji wazuri pale. Unaona kwamba unajua wale watu wanaokuja kuchagua wale wachezaji wa wiki wazuri wamecheza vizuri kwenye mechi zao, wanafanya analysis ya kutosha sana. Unaona mpaka wanakuja kupata mchezaji mzuri. Angalia wachezaji walioitwa wote, hakuna mtu aliye doubt. Kaitwa Kanuti, kaitwa Shabala nani, Kapombe, kaitwa nani, Chama, unaona. Kwa wachezaji wote wanne wa Simba walioitwa ni wacheze Baleke, ni wachezaji wote ukiangalia kwenye mechi ambazo wamecheza so far kwa hivi karibuni ni mechi ambazo wamecheza kwa jihadi nzuri, wameperform vizuri sana uwanjani. Ukiangalia mechi na FC Vita, ukiangalia mechi na FC nani na Vipers ya ugenini na nyumbani, mechi tuliocheza hapa na Oloya, wote wamecheza vizuri sana, fantastic player, wameonyesha kiwango chao kikubwa sana. Kwa hiyo CAF wanavyokuja kujaji na kuja kuangalia ni kitu gani ambacho wafanye kuita wale wachezaji bora waliocheza. Hebu angalia Simba leo inatoa wachezaji wanne. Ukiangalia Al Ahly anatoa wachezaji wawili si mmoja. Ukiangalia baadhi ya timu nyingi wametoa wachezaji wa mmoja mmoja, lakini Simba anatoa wachezaji wanne. Kwa hiyo inaonekana Simba wana improve ya wachezaji wazuri wengi, pasipokuwa kwamba mwanzo tulikuwa labda hatujui jinsi gani ya kuwatumia au tulikuwa hatuwaamini, lakini kama tunawaamini ndio kile wanacholeta. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, lakini kutokuitwa kwenye timu ya taifa ni mapendekezo yao, nafikiri wale waliokuwa wanamshauri mwalimu, kwa sababu mwalimu huyu ni mgeni tu.